Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma waj'alna min ibadika as-salihin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، آمين يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni fursa adhimu nyingine tena Mola subhanahu wa ta'ala kutuwafikia katika darasa la aqida, ambapo twasoma mandhuma ya Aqidatul-’Awwam:Kanuni ya mwanawachuoni ambaye anajulikana kwa jina la al-Imam al-Allama Ahmad ibn Muhammad ibn Ramadan ibn Mansur al-Makki al-Marzuqi al-Maliki al-Husaini al-Hasani rahmatullahi alayhi. Na wiki iliyopita tulisimama kiasi ili kueleza nasaba yake ya ilmu, na tukasimama pia kwa kiasi kikubwa katika darasa letu kuangalia umuhimu wa kuwa na nasaba ya kiilmu ambao ni as-sanad al-muttasil an akabirin ila sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Na tukataja vile vile ilmu ambayo yafufuliwa, ambayo ipo tangu kitambo, lakini kwa zama tunazoziishi leo, ili mtu kuweza kuchunga heshima ya nasaba yake ya ilmu, kuna fiqh inayojulikana kama fiqhul hasana wa sharafil adalati wasanadi, ambao ni ilmu muhimu sana, na ilmu hii ndiyo inaweza kutufafanulia ama kutuwekea wazi kuwajua ni kina nani hao wanazuoni na wasomi bandia, ambapo hatufai kuchukua ilmu kutoka kwao, na hili tumelieleza kwa marefu katika darasa letu lililopita. Leo tulikuwa tumetia ahadi kuwataja baadhi ya wanazuoni wanaotegemewa katika aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa, na tukasema yale madhehebu ambayo yamezoeleka kati yetu ni madhehebu fiqhiyya, ni madhahibu fiqhiyya, na penginepo mazungumzo yatakuwa yanakaririka ili yawe na tarkiz, mabongo yetu yawe na good concentration katika hizi methodologies, mustalahat, ili tuweze kufahamu tunapozungumza madhahib haya tunamaanisha madhahib fiqhiyya, na tunapozungumza madhahib fiqhiyya hakikatan ni furu', ni masail katika furu'u din, kwa maana ni masail adh-dhanniya, sio masail ambayo yamefika katika daraja ya al-yaqiniyat. Na tukasema tukawa tumeruhusiwa kuwa na ikhtilaf katika madhahib fiqhiyya, lakini tunapokuja katika al-yaqiniyat al-kubra ambao ni aqida, hakuna mlango huo, kwa sababu neno la kwanza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fa'lam annahu la ilaha illa Allah, na al-ilmu bimaana ni al-idrak al-mutabiq lilwaqi'. Ilmu ni wewe uwe na idrak, unatambua jambo ambalo lachukuana na waqi'. Hivi sasa nikisema nje ni giza, ili yale ninayozungumza yawe yamesajiliwa katika ilmu, ni mpaka maneno ninayoyazungumza yawe ni mutabiq lilwaqi. Je, kweli ni giza nje? Ikiwa ni giza, itakuwa ilmu yako ni 100% kwa sababu nje ni giza. Na ndio masail yanayofungamana na aqida, na ndiyo alyaqiniyat alkubra, ambapo tutataja baadhi ya wanazuoni wanaotegemewa katika madhhab ya Ahli Sunnati wal Jamaa katika upande wa Al-aqida. Taban, katika fani huwa kuna mabadi. Somo lolote lile kuna misingi, ikipatikana ile misingi ndio yaitwa fani. Fani ni mustalah ambapo tukisema leo al-lugha al-arabia kama fani, ili kuweza kutambua ni fani lazima iwe ina misingi 10, almabadi. Tukisema sira an-nabawiyya, tukisema alfiqhu, tukisema elimu yoyote ile ambayo yajulikana ni ilmu, yajulikana kwa maana mengine alfan, fani ya fani fulani, yani hii ni fani ya fiqhi, hii ni fani ya aqida. Kwa hivyo la budda min ashara khisalin au mabadi, mambo 10 ambayo yanatizamwa na wanazuoni ndio waseme hili ni somo, it's a subject, ni somo ambalo lafaa kusomwa kama fani. Na haya mazungumzo yanazungumzwa wanazuoni ili mtu mwingine asije akasema amevumbua ilmu. Ikikosekana misingi hii mikumi, ile ilmu haina maana ya aina yoyote. Wanasema inna mabadia kulli fanni ashara, misingi ya kila fani ni misingi 10. Alhaddu walmawdhu' thumma thamara, tutazieleza zote hizi, wa fadluhu wa nisbatun walwadhi'u walismu alistimdadu hukmu ash-shari'u masailun walba'du bilba'd iktafa wa man dara aljami'a hadha sharafa. Tutakuja kuona beiti hizi tatu wanazuoni wamezieleza ili kujua na kutambua fani fulani. Tutazieleza kwa ufupi, kwa sababu katika kuzieleza tutaweza kuwaona baadhi ya wanazuoni wanaojulikana kama wanazuoni au wanaotegemewa katika ilmu ya ahli sunna, aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Awalan, huyu bwana ametuambia msingi wa kwanza ni alhad. Alhad wanasema ni taarif, definition. Kwa hivyo sisi elimu tunaisoma hapa ina majina mengi. Moja katika majina shahiri ni at-tauhid, unaweza kusema ilmu al-aqida. Lakini katika zama za masahaba al-qurun al-mufaddala, elimu hii ilikuwa haina majina mengi. Ni ilmu ilikuwa yaingia katika yale masali ya Sayyidina Jibril, ambapo tuligusia kiasi hapa katika baadhi za darasa, ambapo Sayyidina Jibril alikuja kwa sura ya kibinadamu. Hadithi imepokewa na wanazuoni. Thumma asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaja mpaka kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, magoti yake akashikanisha na magoti ya Mtume Muhammad. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, katika baadhi ya riwaya viganja vyake akaviweka juu ya mapaja yake. Katika baadhi ya riwaya aliweka juu ya mapaja ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema, ya Muhammad, ewe Bwana Muhammad, akhbirni anil Islam. Swali la kwanza likawa linaelezwa ni al-Islam, kwa sababu tunafaa kuchambua haya mambo. Neno la al-Islam ndo likatokea jina linalojulikana kwa jina la leo al-fiqhu. Kwa hivyo aliposema akhbirni anil Islam, akasema arkanul Islam zile, ndio kapatikana al-fiqhu. Na katika yale yanayoelezwa na wanazuoni katika masaili ya kwanza ni kismu ya kwanza, robo ya kwanza ya fiqhi ambayo ni qismu al-ibadat. Fiqhi ina vigawanyo vinne. Robo ya kwanza ni fiqhu al-ibadat, ambao umjue Mwenyezi Mungu, muabudu namna gani, sala wa hakadha. Kisha kuna fiqhu al-muamalat, trade na business tunazozifanya, terms na methodology tunazozitumia katika kuandika pengine agreement zetu wathaiq au al-aqaid au uqud, ameelezwa na wanazuoni katika fiqhi. Kisha robo ya tatu ni robo wanaoita suala linalofungamana na fiqhu al-usra, Suala la talaka au pengine kuposa au pengine na masala yanayofungamana na familia. Na robo ya nne ni fiqhul jinayat, ambapo hii inahusiana sana na judiciary, Qadhi's Court. Kwa hivyo sehemu ya nne wanawazuoni wakaeleza haya yote yametoholewa katika swali la kwanza la Sayyiduna Jibril alayhi salam alipomwambia Mtume Muhammad, akhbirni anil Islam, akamweleza. Akarudi akamuuliza akhbirni anil iman, akamweleza an ta'budu Allah. Al-iman huwa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa hivyo ukiangalia katika al-asru al-awwal, karne za kwanza za masahaba, faman dunahum ba'dahum, na wale walokuja baada yake, elimu ya aqida ilikuwa yapewa jina la ilmul iman, kwa sababu maswali aliyouliza Sayyidina Jibril alisema akhbirni anil iman, nieleze ni nini imani. Kwa hivyo ikawa masahaba wanajua fiqhul iman au ilmul iman, waliokuja baada yao hakadha. Ilipofika asru tadwin, ulimwengu sasa umeanza kubadilika na zile fani zatakikaniwa zisajiliwe na ziwekwe katika vitabu visomwe, na hii itakuwa ni alqarnu alawwal au alqarnu thani, ambao mujaddid alqarni alawwal ni Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, dhalika alkhalifa alkhamisa au alsadisa katika baadhi ya muarrikhun wanasema baada ya Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Taban ukisoma historia unampata na Sayyidina Al-Hasan yuko katika kundi la Al-Khulafa Ar-Rashidun. Ni masala marefu katika fani ya fiqh tahawulat. Kisha anakuja Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, na huyo anakuja baada ya miaka 100 ishapita katika khilafa ya Umawiya. Huyo ndiye alianza kushajiisha sasa wasomi katika zama zake kufanya tadwin, elimu isipotee, elimu ianze kusajiliwa na kurekodiwa. Kwa hivyo hii inajulikana kama asru tadwin. Kwa hivyo hapo tukaanza kusikia baadhi ya mustalahat ambazo zilikuwa ni mustalahat mpya ambazo hazina mgongano wa aina yoyote na mustalahat zilizokuwa zikitumika pale mwanzo. Na miongoni mwa mustalahat ni kuwa Sayyiduna Abu Bakar baada ya Bwana Mtume Muhammad aliitwa khalifatu Rasulillah, na khalifa maana yake ni yule anayekuja kisha anaondoka akawacha watu wengine. Na ndio hata Sayyidina Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwa kuwa Sayyidina Adam anakuja ataishi muda wa kuishi kisha atawaacha watu. Wale wanaokuja baada yake wanaitwa salaf, wakiwa ni wema, wakiwa ni waovu wanaitwa khalaf. Fa khalafa min ba'dihim, akawacha baada yake baadhi ya watu ambao kwamba adha'u salata, walipuuza sala, wakawacha arkani, wakawacha dini yao. Kwa hivyo ni aidha uingie katika sifa ya as-salaf ama uingie katika sifa ya khalaf, yani watu wanaokuja baada kisha wasifuate mwenendo wa wazee wao katika uchamungu wanaitwa khalaf. Ama wale wanaochukua mienendo ya wazee wao katika uchamungu na kushughulikia dini wanaitwa salaf. Kwa hivyo hawa tutakuja kuona Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ni khalifatu Rasulillah, lakini Sayyidina Umar katika khilafa yake akawa anaitwa Amirul Mu'minin, jina ambalo halikutumika wakati wa Sayyidina Abubakar. Je, Sayyidina Abubakar si Amirul Mu'minin? Ni Amirul Mu'minin, ni katika masaili anayozungumza ni khalifa imma imam. Utakuja kuona katika fiqh mara nyingi inazungumza imam ni yule kiongozi ambaye kwamba ni amri kwa wale umma waweze kutii amri ya imam. Sisi leo tukizungumza imam tumebaki na imamu wa msikitini peke yake anayeswalisha. Naam, ni imam, lakini sifa zake ni tofauti na imam ambaye ni khalifa.
Tofauti na imam ambaye ni amirul mu'minin, tofauti na imam ambaye ni msomi kama kina al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Muslim wa hakadha. Hawa walikuwa ni maimamu, lakini hawa walikuwa hawana misikiti, lakini ni aima katika jambo gani? Ni aima katika ilmu, ni aima katika uratha wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika neno nzuri linalopatikana katika Qur'ani al-Karim ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu Sayyidina Ibrahim alayhi salam, akasema inna Ibrahima kana umma, na umma bimaana imam alladhi yuktada bih. Unaweza kuwa individual, mtu mmoja, lakini kazi zako unazozifanya ni kazi za community nzima. Unaweza kuonekana rajul, mtu mmoja tu peke yake, lakini kumbe miwaraik, nyuma yako au kazi unazozifanya ni sawia na kufanya kazi ya dola nzima. Na ndio utakuja kuona hata katika baadhi ya masahaba waliokuwa wakipambana na wale wabepari waliokuwa dhidi ya al-insania, humanity, watu waliokuwa ni oppressors, wakiua wakimaliza. Walipokuwa wakiuawa baadhi ya watu wakipeleka barua wakisema tunataka pengine watu 70,000 katika jeshi, zingine analetewa majina 7, naambiwa hao ni watu wa 7 tumekuleteeni, kila mmoja bi alf. Wewe umetaka 70,000 lakini umeletewa only 7 people. Hawa watu kulingana na imani yao, hawa watu kulingana na intaj yao ni sawa na watu 1000 mzima. Tutakuja kuona hata katika vita vilivyokuwa vikipiganwa, pengine utaangalia vita vya Badri ambapo Waislamu idadi yao ilikuwa ni 313, wanakabiliana na watu maadui ambao wako like 1,000 people. Kwa Muislamu mmoja alikuwa anakabiliana na around 4 people. Ukija kuangalia katika vita vya Uhud, hali ikawa tofauti zaidi, wale maadui wakawa zaidi ya 3,000, Waislamu wakawa ni 700 takriban. So you're dealing with, yani namba ni kubwa, karibu mara tatu au mara nne yenu. Lakini na maana Muislamu mmoja alikuwa anakabiliana na watu gani? A namba. Kwa hivyo mmoja unapewa watu 10 deal nao, mmoja deal na watu 20. Na kwa sababu ile imani iko na maandalizi waliokuwa wameandaliwa na Bwana Muhammad walikuwa wanayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anasema la, hawatoshindwa hata kama idadi yao ni kubwa. Ilikuja Qur'ani inazungumza, nyinyi mlikuwa katika Badri, wa antum adhilla, bimaana qalila, mlikuwa ni wachache sana, lakini Mwenyezi Mungu akawapa ushindi pamoja na idadi yenu, kwa sababu imani yenu ilikuwa iko juu sana. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mustalahat, methodologies ambazo zatumika, zilitumika zingine katika qurun za kwanza, katika karne za kwanza, na mengine yamekuja baadaye, hususan katika karne hii ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz katika khilafa ya Umawiya. Kwa hivyo baadhi ya majina ya fani zikawa zabadilika, na mojawapo ni ilmul iman, ambapo leo tunasema ni ilmul aqida, leo tunasema ni ilmu at-tauhid, na majina ni mengi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni al-had, definition. Na definition ya at-tauhid katika lugha ya Kiarabu, unaposema at-tauhid ni tamko lilokuja wahada yuwahidu tauhidan, yani matamshi muhimu tutakuwa tukitaja katika lugha ya Kiarabu ili kuona asili ya matamshi tunayatumia yanatoka wapi, na maana yake ni alilmu bi anna shay'a wahidun. At-tauhid maana yake ni wewe kujua kuwa jambo ni moja lughatan. Unaposema wahada bimaana umefanya kitu kimoja, yani kitu ni kimoja, au umetambua kitu ni kimoja, ndio maana ya at-tauhid. Amma istilahan, istilahan ni makubaliano ya wanazuoni wa aqida, Wakasema ni ilmun, ni elimu, yubhathu fihi amma yajibu wa ma yastahilu wa ma yajuzu fi haqi llahi ta'ala. Ni elimu ambayo yatafuta ndani yake amma yajibu wa ma yastahilu, mambo ambayo ni wajib kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ma yastahilu, na mambo ambayo kwamba haiwezekani, ni impossible kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ma yajuzu fi haqi llah, na mambo ambayo kwamba ni jaiz kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno matatu nitakuwa napendelea zaidi wanaofuatiliza wajaribu kuzishika. Kwa hivyo jambo la kwanza ni wujubu. Kuna mambo kwa Mwenyezi Mungu ni lazima awe nayo. Kwa hivyo yoyote anayedai uungu, na wako wengi leo, tunampima katika misingi hii. Msingi wa kwanza ni kumwangalia katika sifa za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba ni alwujub, kisha tunaangalia katika mustahilat, vitu ambavyo kwamba ni impossible kwa Mwenyezi Mungu. Mfano, miongoni mwa mambo ni wajibu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni alwujud, existence, na existence yake fi kulli makan, yani Mwenyezi Mungu yuko kila sehemu, sio maana anao mahali, lakini wewe unatekana utambue uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu yoyote ile, yani masala. Kwa hivyo wewe unaposema wewe ni Mungu, na hapo utakuja kumuona Sayyidina Ibrahim alipokuwa akipambana na ule Namrud. Na Sayyidina Ibrahim anajulikana katika manabii waliokuwa wanajidal, walikuwa wanahoja katika kutetea haki za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kumuona baadaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wakadha nuri Ibrahima malakuta samawat, tulimwonyesha Ibrahim ufalme wa mbinguni, akaona nyota, akaona mwezi, akaona jua, kwa sababu kuna watu katika zama hizo walikuwa wakiabudu jua, wengine wakiabudu nyota, wengine wakiabudu mwezi. Sasa Sayyidina Ibrahim anataka kuonyesha sifa ya kwanza ni existence. Akasema haya, hadha rabbi, maabudu nyota, haya hadha rabbi. Nyota mara pap imedisappear. Mungu hawezi kudisappear kwa sababu ana sifa ya existence. Haya, tutoke kwa wale wanaoabudu nyota. Jamaa akija kushtuka, kweli Mungu gani huyo ambaye kwamba yuaja akipotea? Wakaja katika mwezi, hadha rabbi. Kuna wale walikuwa wakiabudu mwezi. Ikifika baada ya muda mwezi umezimika, hauonekani. Kaambia sasa mtaabudu vipi huyu? Existence yake ni limited, yupo mara hayupo. Haya, twende kwa wale wanaabudu jua. Hadha rabbi, jua limechomoza mchana tena kale, akasema hadha akbar, tena Mungu mkubwa kweli huyu. Ikifika baadhi magharibi jua limezama. Ah, jamaa, sisi tuko tukitafuta kitu ambacho kwamba mara twaona existence yake, mara hatu wujubi yake kwa muda, kisha mustahili yake, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maujudu, yupo, hapotei, yupo. Na ndio tutakuja kumuona Sayyidina Ibrahim alikuwa akiwaambia jamaa kwamba inni dhahibun ila rabbi sayahdi, existence ya Mola wangu yupo mahala popote ataniongoza. Alipotupwa kwenye moto, katika baadhi ya riwaya alikuja Sayyidina Jibril alayhi salam, anamuuliza Ibrahim, nikufanyie kitu gani? Anasema ikiwa yatoka kwako sina haja nayo. So wewe ni makhluk, power yako ni limited, lakini kama inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola mwenyewe yamwelea hali yangu. Ametiwa katika manjanik, amewekwa katika mpira moto, hakuna mtu anaweza kukaribia. Kwa hivyo arushwe aingie katika moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto ukakatwa, maamrisho katoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, usimchome Ibrahim, uwe baridi. Lakini sio baridi, maanake kuna moto nyingine ya baridi, na mwingine anaweza kupigwa na baridi ukaona ngozi za mkatika. Lakini akaambiwa kuni bardan wa salaman, ubaridi wenyewe usiwe pia utamdhuru nani? Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kwa Sayyidina Ibrahim alikuwa ni mmoja mwenye hoja Kubwa sana kidili na watu ambao kwamba hawamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kazi yake kubwa alikuwa anaonyesha nyinyi kile mnachokiabudu hakina ile sifa ya existence. Wanasema alwajibu alwujud, nayo ndio jina la Allahu jalla jalal. Kwa Mwenyezi Mungu maujudun, yupo, yupo kabla ya vitu vyote, yupo baada ya vitu vyote, yupo baada ya kila kitu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram tabaraka wa taala fi ula. Kwa hivyo miongoni mwa definition ya tauhid katika mustalah ya wanazuoni wanasema ni ilmun yubhathu fihi amma yajibu, mambo ambayo kwamba ni lazima kwa Mwenyezi Mungu, wama yastahilu, na kuna mambo ambayo kwamba ni impossible kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yajuzu, Mwenyezi Mungu inafaa kwake, anaweza kufanya ama anaweza kuamua kutokufanya. Pia yatoka kwa Mwenyezi Mungu inaenda fi haqi rusulihi. Tauhidi pia inaangalia mitume. Leo tukiishi katika ulimwengu utakuja kuwasikia, taban ni masala pengine hayajazoeleka kwetu. Tutasikia sana ndugu zetu wa Kikristo, mmoja anajiita the Almighty Prophet of God, sijui nani, majina ya kinabii. Kwa hiyo ana group chat, anawasiliana na Mungu na malaika. Kwa hivyo ukimchezea anatuma jina lako katika chat group ya WhatsApp, anazungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe utakuja kupambana na mtu anakutishia katika namna hiyo. Lakini lilasaf, kama tulivyotaja katika baadhi za darasa, kuwa watu wanataka kuishi katika miujiza, wanaamini kuwa miujiza ndio kukubaliwa, na watu wakawa wanawachezea, na ikiwa hawana misingi hii ya ilmu, wakawa wanaletewa leo mtu anajiita prophet, kesho mtu anajiita Mungu, kesho mwingine anasema ni malaika, kesho mwingine kadha wa kadha. Lakini alhamdulillah katika Uislamu tukawa tuna ilmu al-aqida ikawa imetuwekea misingi yote hii. Kwa hivyo mbali na kutambua alwajib kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, almustahil na aljaiz, pia tukaangalia fi haqi rusulihi, mitume pia kuna mambo ambayo kwamba ni wajib kwa ili litakuja kwa mapana. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni wajib kwa mitume ni alfatana. Mitume wana brightness, mabongo yao hayalali. Haya tumeyataja katika darasa iliyopita, Masjidi Nur, ingawa ilikuwa si darasa ya aqida, ni darasa ya fiqhi, tulipokuwa tukizungumza nawaqidhul wudhu, mambo yanayotengua alwudhu. Tukaelezwa na wanazuoni wa madhhab ya Imamu Shafi'i katika mambo yanayotengua alwudhu ni zawalul aqli bin naum, ni akili yako iwache kufanya function, iwache kufunction kwa sababu ya kulala. Sababu mtu anapolala anakuwa unconscious. Hili ni kwangu mimi na wewe, lakini kwa al-anbiya wanalala, lakini usingizi wao haupiti kwenye moyo. Usingizi ni sampuli mbili. Usingizi tukisema mtu is asleep, na anavyoeleza matabibu ni kuwa ni upepo mwembamba umekuja katika ubongo, mwembamba sana, unaingia katika ubongo, kisha ukakufanya macho yako jibilian kimaumbile yakazima. Ule upepo ushuka ukafika katika moyo. Kabla ya kufika katika moyo yaitwa kusinzia, bado hajalala. Utamwona anadona, bado hajalala. Kwa hivyo kusinzia hakutengui udhu mpaka alale nauman amiqan, ambapo sasa pup, kichwa chake kishalala. Kwa hivyo ina maana ule upepo ulioingia katika ubongo umempa relaxation mpaka katika moyo wake. Kwa hivyo moyo hauna conscious, hauna hisia, hatambui lolote. Kwa al-anbiya la, al-anbiya wanalala kweli, lakini usingizi wao hauna infection yoyote katika mioyo yao. Utakuja kumwona Sayyidatuna Aisha, na mifano tumepiga mfano Mengi kadha wa kadha, akimwambia ya Rasulullah, atanamu kabla an tutir, je, unalala kabla haujaswali salatu alwitri? Salatu alwitri kwetu ni sunna, lakini kwa Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam ni wajib. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sisi kwetu ni sunna, lakini kwa al-anbiya ilikuwa ni wajib. Kwa hivyo Sayyidatuna Aisha ameona, ya Rasulullah, si kawaida umelala. Anamwambia tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Katika isma ya al-anbiya ni kuwa ile consciousness yao iko alive hata wakati wa milala, tofauti na sisi. Kwa hivyo yule anayedai yeye ni nabii, hali hii anaipata. Tunamwona na koroma usiku mzima, hana habari hata na watu. So ulimwengu unaokwenda ni ulimwengu tofauti, na haya hayawezi kupatikana isipokuwa katika misingi ya ilmu ya aqida iliyoelezwa na wanazuoni wa Kiislamu na hususan Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo wanawazuoni wameweza kukusanya haya na yaeleweka kuwa al-anbiya wana mambo ambayo kwamba ni wajibu, mabongo yao haathiriki kwa aina yote. Kwa hivyo utampata pengine kama Sayyidina Ayub, na haya ni masala pia tutakuja kuyaeleza baadaye. Nakwambia kuwa na subra kama Sayyidina Ayub. Kwa hivyo katika baadhi ya Israiliyat wanasema Sayyidina Ayub alikuwa mgonjwa kiasi mwili wake ulikuwa unatokwa na wadudu. La, manabii ni maasumina fi hadhihi alhala, manabii hawawezi kuwa na ugonjwa almunaffir, ugonjwa ambao mtu anaweza kukukimbia. Na tutakuja kuona miongoni mwa sifa waliokuwa wakipewa manabii, walikuwa very handsome, wana sauti nzuri, chochote walichokuwa nacho kinavutia, hawana kitu ambacho kwamba ukimwona nacho unakimbia. Wewe umemwona mtu anatokwa na madudu katika mwili, utamfuata ama utakuwa karibu naye? Utamkimbia taban. Kwa hivyo Nabii Allahi Ayub, naam, alikuwa na ugonjwa, na ugonjwa wenyewe wanavyozungumza wanazuoni ni mafasil, ni joints, arthritis wanazungumza. Mwili wake ulikuwa function vizuri, lakini bongo lilikuwa liko sawa, moyo wake uko sawa. Pengine asiharakishe mkono, asiharakishe mguu, lakini hata katika maneno yake baadhi wanazungumza, walipokuja akamwambia, aha, uko katika hali gani ewe Ayub? Sayyidina Ayub sawa, asema alhamdulillah. Alhamdulillah gani? No, kama umeparalyze mwili wako haufanyi kazi. Asema lisana dhakira, namtaja Mungu, yatosha kuwa namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, neema kubwa. Kuna wangapi wamjui wamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hiyo neema ya kuwa bado nina ulimi namtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata kama pengine mwili wangu mwingine haufunction, lakini bongo lake na moyo wake ulikuwa uko sawa. Hawezi kuwa mwendawazimu nabii tu pakapo, hawezekani. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Nabii hawezi kushikwa na kifafa. Yani katika mambo Mwenyezi Mungu amewafanya isma, na haya tutakuja kuyaeleza katika masail marefu na mapana katika suala linalofungamana na ilmu al-aqida. Wa min al-mumkinat, kisha wanao mambo ambayo kwamba yawezekana jaiz, min haythu al-istidlal biha ala wujudi sani'iha wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa an as-sam'iyat. Ilmu al-aqida pia inaangalia as-sam'iyat, tumetaja baadhi hapa. As-sam'iyat ni baadhi ya riwaya na mambo tuliyopokea kutoka kwa Al-Qur'anul Karim, tuliopokea kutoka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo akili ya mwanadamu haina majali. Hauna nafasi wewe akili yako kuulizwa ushauri yako ni ushauri gani. La, haya ni masala tano, ni masala alghaibia. Wewe kitu kikubwa ni kuamini, na ndio tulisema alladhina yu'minuna bilghaibi, waumini wamesifiwa hivyo. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wanaomcha Mola. Hao wanaomcha Mola ni kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hizi ndio sifa za almu'min, hizi ndio sifa za almuttaqun, alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini ghaib. Yani majali ya akili inafika wakati Ina limitation. Mwanadamu ana akili, tumesema ni masadirul ilm, ni katika sources za ilmu, lakini inafika wakati akili yako haiwezi kufika katika baadhi ya mambo ya ghaibia. Kwa hivyo inabidi ueleze na al-khabaru sadiq, na al-khabaru sadiq ni yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam awaeleze, nimejiliwa na Jibril, ameniambia kadha, amenieleza Mola, amenieleza kadha wa kadha wa hakadha, kama inavyofahamika katika elimu ya aqida. Baada ya definition ya aqida inakuja maudhu, context ya aqida. What is it about? Context yake ni dhatullah wa dhatu rusulihi wasamiyat. Yazungumza kuhusu dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kuangalia mitume wenyewe, na hizo samiyat kama tulivyozitaja kuwa samiyat ni al-umur al-ghaibiyya allati la majala lilaqli fi ithbatiha. Bongo langu na akili yangu haijafika katika daraja ya kueleza ma fauq hadha al-alam. Siwezi kueleza kaburini kuna kitu gani, siwezi kukwambia baada ya ulimwengu kuna kitu gani. Elimu yangu haina uwezo, yani bongo langu halijaweza kufikia hilo swala Mwenyezi Mungu ameliweka kama mtihani. Kwa wewe ushajua masadir ya ilmu kupitia akili, ushamjua nabii, ushajua ni mkweli, ni sadiq. Kwa hivyo na habari atakazokupea ambazo wewe huzijui na akili yako haiwezi kufika, utazikubali vile. Ni mtihani mkubwa ambapo tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika imani. Thamaratuhu, nini faida ya ilmu al-aqida? Nasema saadatu darain ni kufaulu katika maisha ya dunia na kesho akhira, ndio maana ya thamaratu. Fadluhu, utukufu wa ilmu al-aqida. Anasema min ashrafil ulum, aqida ndio elimu bora kuliko elimu zote, kama tulivyotangulia kutaja pale awali kuwa sala yako, saumu yako, zaka yako, hija yako haiwezi kukubaliwa kama hauna ilmu al-aqida. Na utakuja kuona katika arkanul Islam tumeambiwa ya kwanza ni ashhadu an la ilaha illa Allah, ili ile imani na aqida iweze kukita katika moyo wa mwanadamu, kisha baada ya hapo elimu nyingine yoyote itakuwa inakubalika. Kwa hivyo elimu zozote unazoziona zinahudumikia al-aqida ili kukuweza kukupa wewe ufahamu zaidi wa kuelewa murad, wewe uko katika ulimwengu kwa malengo gani. Hukmu, nini hukmu ya ilmu al-aqida? Wanatueleza wanazuoni alwujubu al-ainiyu. Hapa nisikizeni vizuri, kuwa ilmu al-aqida ni alwujubu al-ainiyu. Mimi kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wajib, it's a must kwa every individual kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua alwajibat, almustahilat waljaiz, mambo ambayo kwamba ni lazima kwa Mola, mambo ambayo kwamba ni mustahil, impossible kwa Mola, na mambo ambayo kwamba ni jaiz, akiamua kufanya anaweza, akiamua kutofanya anaweza. Haya ni mambo ambayo Muislamu yoyote hana khiari, hana option, lazima ayajue haya. Kama huyajui, tafuta mwalimu akusomeshe ili uweze kuelewa ilmu al-aqida, na especially katika level kama tunavyozungumza, level ya childhood, at least at the age of 7 years kijana aanze kujua. Akifika katika umri wa miaka 15 tayari ashajua ilmu al-aqida. Maana yake ikiwa mtu amekuwa ni baligh aqil, mtu ambaye kwamba ameingia katika stage ya puberty, akili zake timamu, hana kasoro ya aina yoyote katika maumbile yake, katika alhawas, tumezizungumza zile sense, common sense tumezitaja hapa katika darasa letu la kwanza. Ikiwa haujui ilmu al-aqida, waandikiwa madhambi kila siku. Hii ndio maana alwujub. Kwa hivyo ni ilmu muhimu, ilmu wajib. Ukifika miaka 15 umekuwa ni baligh, at least basics za ilmu za aqida wazijua. Hii ni ilmu alwajib. Kisha yaweza kuwa ni fardhun kifaiyun, Wengine wafanye, wengine watapata thawabu kwa kuwa wengine wanafanya kama ninachokifanya mimi hivi sasa. Kusomesha ni kifai, lakini ikiwa hakuna yoyote ambaye anasomesha katika mtaa fulani ilmu la aqida na watu hawajui, kwa hivyo darasa hili letu linaweza kuwa pia ni wajibu, si kifai, ni lazima. Lakini kama kuna darasa mashallah nyumbani kusomeshwa, madrasa, wengine wanakwenda madrasa wasomeshwa, kwa hivyo ilmu hii itakuwa ni fardhun kifaiyun. Kwa hivyo tukifanya sisi, wengine watakuwa wanapata thawabu kwa kuwa tumefanya sisi. Kama salatul janaza ni fardhun kifaiyun, wakipatikana wawili watatu wakamswalia khalas, wengine wanapata thawabu. Maana yake ikiwa kuna Muislamu, subhanallah, maneno kidogo ni makali kidogo. Ikiwa kuna Muislamu hapa Karen mfano amefariki, manake life in Nairobi it's not a social life. Kwa hivyo mtu akikwambia asalamu alaykum, unamwangalia mara mbili, do you know me? Yani asalamu alaykum mpaka unamjua mtu. Kiona mtu amekunyoshia mkono unaangalia mara mbili, jamani salimia hata nijui hiki. Ni katika sunna, sisi Waislamu tutakana tujuane, na ndio maana tukawekewa salatul jamaa. Hii salatul jamaa maana yake si kuja kuswali tukaondoka tu, tujuane. Mimi nimeswali next to fulani, next to fulani, kesho ukumuona, mbona sijamuona mtu fulani, umjulie. Ndio maana aljamaa. Ndio kakuja kuona wanazuoni akatuambia ni sunna au mustahabba. Tunapokutana katika salatul jamaa au katika congregation yoyote, ni vizuri watu kuamkuana kwa mkono hivi, hello sir, salamu alaikum, how are you, you're good. Lakini tuonekana ule jamaa akiingia msikitini mtu akusalimia, yani umekuwa awkward sasa, wewe umekosa ni mtu sampuli, salamu alaikum, sasa kitu zake ziko sawa. Kwa nini atoa salamu sana? Ndivyo inavyotakikana, kwa sababu sisi tukikuja kuswali hapa lilasaf waweza kumwona mtu ameswali msikiti huu zaidi ya miaka kadhaa, pengine hata imamu anayemswalisha hajui jina lake, na to extend kuwa imamu anaswalisha watu hajui maratibu watu, kwa yale maana yanakwenda akipotea. Kwa hivyo we will just gather, we pray and then we leave. Sasa kuna faida gani? Si mimi niswali nyumbani, the same thing taipata. Iswali nyumbani, misikiti zivunjwe, kila mmoja swali nyumbani, kwa sababu hatujui maana ya jamaa. Sasa lau mtu ndani ya Karen, tutumie Karen, sijui masaha yake kijiografia iko vipi, Muislamu anaishi hapa, anaswali hapa, tutashughulika naye kwa njia moja au nyingine, lakini hatujuani. Mungu asijalie akafa. Kuna mambo ambayo kama ni lazima sisi kumfanyia kama Waislamu, sio? Lakini ankufa, hatuna habari. Ule muda wa kuoshwa, kukafiniwa, kuzikwa zimepita, pengine baadaye ikaja gari, pengine serikali ikaja ikachukua mwili wake kaenda katiwa katika pengine mochari. Twapata madhambi kila mmoja, kila lobaligha anapata madhambi. Umeona hali? So ina maana sisi we have to know each other. Okay, we are living in security. Mimi simjui huyu bana, life siku hizi bana, wengine wanakutumu kuangalia lakini lazima tujuane. Tuna at least katika limitation fulani, najua huyu ni fulani anakuja msikitini, kawaida yake huja hapa, pengine akapiga kahawa mbili tatu, sijamuona siku tatu, jamaa sijamuona mtu yuko sawa. Hii ndio hali ya Uislamu. Lakini siku hizi kwa hivyo tutapata madhambi sote, na ndio maana hiyo, kama pengine ya Allah tutakuwa na husnu dhanni kuwa majumbani kusomeshwa aqida, watoto wanakwenda madrasa wasoma aqida, na sisi tufahamu aqida. Kwa hivyo ilmu hii tunaisomesha hivi sasa itakuwa ni fardhun kifai. Lakini kama hakuna, wanatekana watu wa Karen waje hapo wasikize darasa. Ya Rabbi, Mungu atusamehe, atuhifadhi. Kwa hivyo hukumu yake ni al wujubu al-ainiyu fa ala kulli mukallafin, juu ya kila mwenye alokalifishwa na sheria. Na mukallaf tumezungumza awe ni baligh, aqil, amebalighi, akili zake timamu, salamatul hawas na bulughu da'wa. Huyu ndio mukallaf alokalifishwa na sheria.
Ni mtu awe na akili amebalighi, akili zake timamu, na zile hawas tulizotaja, sense zake ziko sasa, ziko sawa, common sense zake ziko sawa. Kisha awe bulughu da'wa, da'wa imemfikia, anajua kuhusu Uislamu. Kwa hivyo leo akaja mtu si Muislamu, masala katika usulul fiqh yanazungumzwa kwa mapana marefu. Si Muislamu, pengine ni Mkristo ama Myahudi, ni baligh, amebalighi, aqil, ana akili timamu, salamatul hawas, common sense zake ziko sawa. Tunaangalia sasa hii ya nne, hal balaghatuhu da'wa, je, da'wa ya Uislamu umemfikia? Na bimaana umemfikia min ghairi tashwihin, yani da'wa imemfikia vile ilivyo. Je, aelewa Uislamu vile ilivyo? Maanake leo kuna watu wengine watakwambia Uislamu ni dini ya majini. Kwa hivyo da'wa imemfikia yeye ni mushawa, bado hajakuwa mukallaf. Lakini kama anaelewa sio dini ya majini, sio dini ya materrorist, ni dini ya kisawasawa, na hajasilimu, ni mukallafun na anapata madhambi. Kwa nini hajaingia katika dini ya haki ambapo yeye tayari jibilia nature yake ishaikubali? Mbona hujaingia katika dini ya Kiislamu? Kwa sababu ni mukallaf. Okay? Na ndio hapa wanazuoni wa usulu wakawa wanazungumza masala mawili katika masala ya khitabu rabbani. Je, wanapoambiwa ya ayyuhalladhina amanu ni amri, mfano kutiba alaikumus siyam, au katika aya ya sala kuhusiana inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa hivyo kuna amri ya sala, kuna amri ya saumu, inawahusu waumini peke yao au pia wasiokuwa waumini inawahusu. Ni masala yana khilafa katika usuliyin, wanazuoni wa usul. Yule mwenye imani tayari namhusu, lazima atii amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ile amri imeonyesha alwujub. Na yule asiyekuwa Muislamu, baadhi ya wanazuoni wanaona analazimishwa na furua, ingawa akiswali haitoswihi, akifunga haitoswihi, lakini kwa sababu zile sifa za taklif anazo, anawajibika ingie katika dini ya Kiislamu. Ndio wale utakuja kuona makafiri waliulizwa, Qur'ani imeeleza ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewapeleka motoni? Qalu lam naku minal musallin. Sasa wewe si Muislamu, kwa nini umeingia motoni? Kwa kuwa ulikuwa hauswali. Kwa hivyo hapa baadhi ya wanazuoni wa usul waona kama amri hii inawahusu na wao vile. Kwa hivyo mtu akiwa na hizi sifa anakuwa ni mukallafu bisharia, anakalifishwa na sheria. Kwa masala ni marefu. Maswali tunaofaa kujiuliza sisi, what is our role? Wewe una friends wako si Waislamu, je, unafikisha dawa? Majumbani mwetu tuna wafanyikazi si Waislamu, twafikisha dawa. Tuna majirani, twafikisha dawa. Taban dawa, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kuna sheria zake, lakini never, none of my business, none of your business. Kesho siku ya Kiyama utakuja kupambana na yake. Ya Rabbi, kiona ni mimi nilikuwa na jirani huyu si Muislamu, hakuniambia lolote kuhusu Uislamu. Sasa unaletwa wewe kusikia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Da'wa sema shekhe peke yake, balighu anni walau aya, the little that you know, umefikisha vipi? Masala Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi, atatusamehe. Katika msingi wa saba wanavyozungumza wanaeleza masailuhu, masaili ya fiqhu ya aqida, maana yake ni alilahiyat wanubuwat wasamiyat. Tumetaja baadhi. Nisbatuhu, elimu hii ni ya nani? Nani wa kwanza kufanya tadwin? Hapa ndipo mahali nitataka mnipe masikizi, wakati huturuhusu sana, lakini katika wale wanao Nasibishwa au elimu hii inanasibishwa min alulumi shar'iyya, ni katika elimu za sheria za Kiislamu. Kwa hivyo tunapozungumza ad-dirasat al-islamiyya, elimu ama katika zile elimu za Kiislamu, na ilmu al-aqida ni katika elimu zinazojulikana, ni katika elimu za sheria. Istimdaduhu, elimu hii inategemea wapi? Istimdad ya tauhid au ilmu al-aqida, istimdadi yake min alkitabi wa sunna, yatoka katika Qur'an al-Karim na katika sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Wan-nadhru al-aqliyu, na akili. Tumezungumza akili na nafasi kubwa sana katika misingi ya ilmu, na ndio mtu anapokuwa hana akili, Qur'ani haimkhutubu, hana amri ya sala, hana amri ya kufunga, hana amri kadha, kwa sababu manati yake ya akili haifanyi kazi. Wadhi'uhu, aloiweka na kuikusanya kwa mara ya kwanza ni Sayyidina Abul Hasan al-Ash'ari na Abu Mansur al-Maturidi. Kwa hivyo ina maana tukizungumza Ahlusunnati wal Jamaa tunaweza kusema al-Ash'ira wal Maturidiyya, na baadhi ya wanazuoni wanatuambia wasadatu min al-Hanabila, wasadatu min al-Hanabila. Wengine wameongeza wakasema na ahlul hadith. Kwa hivyo hizi ni mustalahatu ukizisikia ujue hawa ni wanazuoni katika elimu ya aqida. Taban ukipanda katika mutawalat ni masaili yana nikash kubwa sana kwa wanazuoni, masala makubwa sana, lakini kwa sasa tutabaki na haya majina ambayo kwamba tumeyataja, kama yatahitajia pengine baadaye tunaweza tukafafanua. Na kwa nini tuyataje haya? Kwa sababu msikizeni kwa makini sana, Uislamu umekuwa ukikabili vita kila kona, na swali tuliloliuliza sisi wiki iliyopita hapa sana ilikuwa yaenda kwa vijana, kwa katika baadhi ya maswali tunaulizwa leo na ulimwengu, na ni maswali mazito. Kwa nini nchi ambazo zaonekana majority ya Muslims haziendelei, hazina istiqrar? Haya maswali ni mazito kwa hakika, na kama we don't understand the past, hatuelewi historia ilivyo, kwa kijana wa miaka 30, 40, 50 wa sasa pengine ambaye hajui the First World War, the Second World War zamaanisha kitu gani, ambazo hizi si za zamani sana. Yani it's possible wewe ukirudi katika history utapambana na First World War na Second World War, na inategemea unamsoma kitu, unamsoma nani. Kwa hivyo ukiulizwa maswali kama haya yanakuwa mazito, lakini Uislamu umekuwa ni sehemu au ni dini ambayo kwamba yalengwa kwa kila kona, na mojawapo ni kujaribu kufelisha governance ya leadership ya Muslim community. Mimi nitawapa homework ikiwa mwapenda kusoma, isomeni Ottoman Empire, na msiende mbali sana, isomeni Ottoman Empire ya mwisho kabisa, wakati alikuwa ni Sultan Abdul Hamid Thani, ambapo huyu ndiye alikuwa na msimamo wa kikweli, hakukubali Palestine anyang'anywe Mpalestina. Manake Palestine wanaoishi ndani yake pia kuna wasiokuwa Waislamu, lakini hakukubali. Mbali na wanasema nini, ardh, walikuja na urudh, wakasema if you do this we will do that. Ingawa Palestine ilikuwa target, lakini ilikuwa si Palestine peke yake, na Uganda ilikuwa targeted, na South America kama kina Argentina na zilikuwa pia also targeted. Lakini kwa nini hizo historia zimepotea? Tumebaki na Palestine, na Palestine yenyewe pia hatuielewi katika historia. Kwa hivyo walipomwona ameketi kidete, Na hapo ndio tunapozungumza Uislamu ulikuwa na control most of the entire universe. Ukizungumza leadership ya Uislamu, the real civilization ilikuwa yaongoza zaidi ya sehemu kubwa sana ya ulimwengu. Kwa hivyo kukaja baadhi za fitna. Tuswali na dakika 5 inshallah, tukifika saa 2 tutaadhini samahani, tulikuwa tumefika wapi? Okay, kukawa kuna fitna mbali mbali. Miongoni mwa fitna kukakuja qaumia. Jamaa, haya ni masala muhimu sana. Qaumia ikaja system ya divide and rule, kuwa nyinyi munaongozwa na Waturuki, nyinyi Waarabu, mfano walioko pengine katika bara la Arabu, wakiwemo waliokuwa katika Hijaz, waliokuwa Yemen, waliokuwa Syria, waliokuwa sehemu kadha wa kadha. Ikaja pia fikra na manake wote walikuwa ni al-Arab. Kiingia hata katika maghariba ambao Morocco na baadhi za Tunis na Algeria zote zimo ndani ya Afrika, the continent. So zikaanza hizo division. Kwa nyinyi msikubali kutawalwa na kila mmoja ajitawale mwenyewe. Kuna thaura, kila mmoja katika nchi yake kuna thaura kubwa. Hii ikawa ina mathil kama nuktatu dhaf lisaltana almuslima. Hii ni moja katika challenges zilizokuweko. Challenge nyingine, kukaja sifa ya alhurriya, freedom. Taona maneno ni yale yale, lakini freedom yenyewe wakawa wanawaambia Waislamu, you guys, whatever you are doing, ama chochote mnacho receive from the government, bado government inawaziba, haiwataki nyinyi muwe ni free people. Hamwezi mkawa na freedom katika understanding zenu. Zile fikra za freedom zikaingia. Na katika mambo yaloshereheshwa zaidi ni media. Kwa hivyo media ilikuwa na nafasi kubwa sana katika kusarambatisha ule uwiano na umoja wa Waislamu. Sasa hapa tutakuwa tunapata jawabu. Ndio tukipiga mfano wa haraka, Somalia, it was well established. Somalia ni hivi sasa tu. Somalia ilikuwa iko sawa sawa, wale wanaosoma historia wanajua, lakini katika plan zilizokuwa zimewekwa, wakishaiangusha dola ya Kiislamu iwe kila mmoja atajitawala mwenyewe, tunatakana tu attack sasa baadhi ya regions, lakini wao walikuwa wanafanya kama ni test. Kwa hata katika maneno ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasallam akizungumzia Sailam, fitnatu Sailam, baadhi ya mashekhe wanasema hili jina limefanana na Saumal. Kwa hivyo kuna wengine nasema Sailam Saumal. Kwa hivyo ile fitna iliwekwa katika Abdul Waqi ya Somalia ili kuangalia reaction itakuwa vipi, na wakafaulu kiasi kikubwa. Kwa hivyo the same thing iliyotumika Iraq, the same thing iliyotumika Egypt, the same thing iliyotumika Syria. Kwa hivyo hawa wote ndio waliokuwa katika frontline ya kuharibu legacy na leadership ya Waislamu. Sasa wanaketi kando wanakuuliza the same question, mbona hamna maendeleo? Why you don't have any contribution katika dini yenu, katika maendeleo ya maisha yenu, ambapo wao ndo walikuwa na uchanzo wa kusarambatisha leadership ya haya hizi sehemu kwa masalihi zenu. Hata kwetu Kenya hapa kumepita, ingawa pengine Uislamu ulikuwa unajulikana upande wa coast zaidi, lakini hapa utakuja kuona kulikuwa kuna British, kuna Mportuguese alikuwa yuko tayari ndani ya coast kule region, lakini ilikuwa kidogo haishake kwa sababu Sultana ya Oman walikuwa wametuma masalatini wao, kuna baadhi ya governors walikuwa wakitawala katika coast region, kwa hivyo kidogo wakazuia, they were not shaken. Ndio leo katika swali nzuri, haya mashule yameanza lini? Tumeanza lini kuzungumza Kiingereza? It's a very beautiful question. Sisi tumeanza kuzungumza Kiingereza lini? Kiingereza hakina miaka nyingi kwetu.
Okay? Na hapo utakuja kuona pia ni policy ilikuwa ikitumika. Lakini hawa waliokuja kutufundisha Kiingereza tulikuwa hatujui kusoma sisi, tulikuwa hatuna ilmu kwetu, tulikuwa hatuna ulama kwetu. Kama ni katika Muslim community walikuwa na scholars. Ukirudi katika turath, ukirudi katika ilmu zilizokuwa zimehifadhiwa, utakuja kuona yes, tulikuwa na scholars, lakini wakiandika kwa lugha yao, kama ni lugha ya Kiswahili, kama ni lugha ya Kisomali, kama ni lugha kadha wa kadha, zikiandikwa. Sasa wao wakaja wakatutengenezea sasa, ukisoma Kizungu ndio utakuwa recognized, ile system ya kiacademic. Kwa hiyo umesoma halakat, hata kama ni mwanachuoni, if you want to be recognized lazima uende katika system ya kiacademic, uwe na baccalaureate, uwe na degree, uwe na masters, uwe na doctorate. You're a doctor, you're a professor, you'll be recognized. Kisha maisha yako yatakuwa mazuri. So this is how they did the exchange of the life that you are living today. Yeah, we don't read our story. History yetu imekuwa ikipotea, kwa hivyo hatuitambui, imekuwa ni matatizo. Na hapa ndipo mahali waliweza kiasi kikubwa sana kuinterfere na turathi yetu ya ilmu. Kwa hivyo ilmu ambayo kwamba iliwezekana kuibwa ikaibiwa, ilmu iliwezekana kuchomwa ikachomwa, na inhirafati nyingi zikaongezwa zikaongezwa. Yule aliosalimika ni yule ambaye kwamba pengine mashallah alikuwa na talaki tuliokuwa tunaizungumza, na penginepo kuna baadhi ya sehemu ikawa paka ni haramu kuonekana watu wanahifadhi Qur'ani. Mfano kama historia ya Yemen, ilifika wakati madrasa ya aina yoyote lazima ifungwe wakati wa mkoloni ameingia kule. Kwa hiyo paka wengine lilasaf asemekana tulikuwa tunafungua mlango alafu tunaandika bar. Definitely ukiingia utaona ni bar, lakini underground ni madrasa, watu wakisoma katika hali hiyo. Kwa hivyo wakauawa baadhi ya wanazuoni, wengine wakapotezwa, wengine hawajulikani hata athari yao. Na hii ndio siasa ambayo kwamba ilikuwa ikitumika katika kuvunja maana ya aqida. Kwa sababu kitu gani kimewafanya Waislamu wawe na utawala kiasi hicho na wakawa wamesimama kisawasawa? Na waharibie turathi zao, hawa wapoteze njia, wasijue njia yao wanakwenda wapi, wasijue mababu zao, wasijue wanazuoni wao. Na siasa nyingine iliyokuwa mbaya ya divide and rule ni hii inayochezwa hivi sasa. Utasikia ukisema wewe ni Ash'ari si Muislamu, wewe ni Maturidi si Muislamu, wewe ni kadha na kadha wa kadha si Waislamu. Zaendelea mpaka leo, zile athari zipo lilasaf. Lakini tunapozungumza ahli sunnati wal jamaa, utakuja kuona wanazuoni wote katika turath wanazungumza yani al-Ashaira wal Maturidiyya na sada min al-Hanabila, kwa sababu tukizungumza Ash'ariyya kama ni Abul Hasan al-Ash'ari, hadha kana shafi'iyan, alikuwa ni madhhabi al-Imam Shafi'i, kwa hivyo kana nasiran limadhhabi al-Imam Shafi'i. Ukisema al-Maturidi, Abul Mansur al-Maturidi, hadha kana nasiran limadhhab Abi Hanifa. Na ukija upande wa Iraq alikuwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, upande wa Baghdad alikuwa kidete kisawasawa. Kwa hivyo sada al-Hanabila hawa walikuwa katika minwali inayojulikana ni ahlu sunnati wal jamaa. Kisha baadaye ikaja mustalah mwingine ahlu alhadith. Haya ni masala mapana sana katika ilmu ya aqida. Mpaka hapa tutakuwa tumetosheka kwa huo mukaddima mzuri, pengine tujaze kisha tuadhini tuswali. Miongoni pia mwa wanazuoni wanaotegemewa katika ulama wa ahlu sunnati wal jamaa wa aqida, tulizungumza tukisema ahlu sunnati wal jamaa naani al aqida, ulama al aqida ni al-Imamu al-Baqillani. Al-Baqillani huyu ni mwanachuoni mkubwa sana, wenyewe wakimtafsiri wanasema ni al-mutakallim, ni mwanachuoni alikuwa anaifahamu tauhid, na yeye alikuwa ndio mwanachuoni aloleta tahdhib, akaipanga vizuri ile manhaj ya Ashaira vizuri. Kwa hivyo wanasema ilaihi muntaha al-Ashaira. Masala kidogo al-Imamu al-Juwaini. Al-Imamu al-Juwaini pia ni al-Imamu usuli, wenyewe wakimuita al-Imamu al-Haramain. Wazee wangu watakuwa wanajua, kwa sababu tukizungumza fiqhi, hususan sisi tuliokuwa hapa, vitabu vingi vya fiqhi tumevitoa Somalia. Kwa hivyo Somalia ilikuwa ni sawadul a'zam, ni fuqaha ash-Shafi'iyya, na wako mpaka sasa wanazuoni wengine wamefariki Hivi karibuni. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Haramain, mmoja tuko naye hapa Isili tunamuita Al-Imamu Al-Haramain, faqih, wanachuoni fiqhi, Al-Imamu Al-Ghazali, wengineo hawa ni katika wanazuoni wanaojulikana kama ulama wa ahli sunnati wal jamaa. Na hapa tutatosheka katika mukaddima wa darasa tatu tulizozitaja. Inshallah taala wiki inayokuja tutaingia moja kwa moja mazungumzo ya mwanachuoni anayesema abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimi lihsani falhamdulillahi alqadimi alawwali alakhiri albaqi bila tahawuli thumma as-salatu wassalamu sarmadan ala an-nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dini alhaqi ghaira mubtadi'. Tutaanza kusherehesha hizi abiyat wiki inayokuja. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda 'inna alayhi la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana judan wa ihtiraman wa imtinanan bimannika wa judika imtinanika akram akramin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.